Yes, too bad for the game. Usikubali kusinzia bure kama hujalala na hela mwanangu. Welcome to Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kwenye mitandao ya kijamii na mitaani pia. Sasa bwana, mimi ni Mswahili ambaye niko kwenye mic za Bona TV. Niite Vida Mswahili, ukiniita hivyo inakuwa vyedi zaidi. Sasa tetesi ambazo ama story ambazo zina trend kwa sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii zinamhusisha mwanadada Nandy pamoja na Billnass Binenga, mzee wa mafioso. Tunafahamu kwamba hawa watu walikuwa ni mtu na mpenzi wake, na ilifikia hatua Billnass aliweza kumvisha pete bibi dada Nandy, lakini mwisho wa siku bwana, ile pete ilikujaga kupotea. Umeona bwana, lakini Nandy mwenyewe alisema kwamba tu pete ile imekuja ilipotea tu kwenye mazingira ya utatanisha, hafahamu kwamba ile pete ilipotea vipi. Watu wakawa wanajiuliza, je, Nenga atamvisha dada pete nyingine baada ya ile kupotea? Tukaona kimya kimekuwa kingi, lakini za chini chini ambazo zinazosemekana hivi sasa town ni kwamba Billnass pamoja na Nandy kwamba hawapo tena kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anafanya harakati zake. Kwa hiyo majimbo jamani bado hayana wagombea. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa na bidada Nandy, sasa hivi anaweza akamwaga sera zake na anaweza kujipatia jimbo. Lakini pia kwa wadada wa town jamani, nawajuza sasa hivi Billnass bwana jimbo halina mgombea. Kwa hiyo wewe unaweza ukajichukulia jimbo mapema ukajiwahi kabisa. Lakini kwamba kubwa kuliko siku ya leo bwana, bidada Nandy kuna kitu ambacho ameweza kuposti kwa kwenye Instagram yake. Kama ukitembelea Instagram ya Nandy unaweza ukakiona hichi kitu. Nandy bwana, kuna posti ambazo ameweza kuziposti kwenye Instagram yake. Kuna sehemu moja inaitwa kwenye Insta story, hapo kuna kitu ameweza kukiposti. Mswahili nikajiuliza why dada yangu ameamua kuzungumza kitu kama hichi. Posti ya kwanza ilikuwa inasema hivi: maswali ya mahusiano msitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano tena. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ujue labda Nandy anaulizwa sasa hivi, vipi kuhusiana wewe na Billnass, imekuwaje, nini, kwa nini mmeamua ku break up na vitu kaa hizo. Kwa hiyo Nandy anasema hivi, maswala ya mahusiano msitishe kuniuliza jamani, nipeni mitano mengine. Kwa hiyo dada anataka tumpe mitano mengine jamani. Kwa hiyo maswala ya mapenzi sasa hivi bidada hataki kuulizwa. Baada ya post hiyo kuiposti, aliposti posti nyingine ilikuwa inasema hivi, swali la ukimwi pia muache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo? Tuheshimiane, mnafanya hata wale wanaoumwa ukweli wajione sio binadamu wa kawaida. Hofu ya Mungu iwatawale. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho bidada Nandy aliweza kutupostia leo kwenye ukurasa wake huko wa Instagram. Je, wewe mtazamaji wangu ambaye unatazama na kunisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kunijuza kuhusiana na hiki ambacho Nandy ameweza kutupostia siku ya leo? Mswahili nimekujuza hilo. Drop your comment kule YouTube, ila usiache kusubscribe, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa ni mwanasheria kutokea huko kwetu Uswazini, Uswahilini. Ukiniita Vida Mswahili kule Instagram napatikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi hapo. Ama nini? Aye. Wewe hatari hiyo.